Na leo hii naenda kuelekeza namna ambavyo unaweza ukapata pesa na pesa zako ziko sehemu gani. Pesa zako zipo hapa kwenye kichwa, na maana kila mmoja ambaye amebarikiwa kuwa kiumbe ambacho ni binadamu, ina maana Mungu amembarikia fedha nyingi katika eneo la kichwa. Kwa hiyo ina maana fedha zako zimewekwa katika kichwa. Kwa hiyo ndani ya kichwa tunakuta kitu kinaitwa akili. Akili ndani mwake kumejaa pesa, lakini pia pesa zimefichwa ndani ya wazo, ndani ya wazo. Katika kichwa humo humo, ndani ya kichwa kuna mawazo. Yale mawazo yamebeba fedha nyingi. Kwa hiyo maana ule ufahamu ambao uko nao ndani ya kichwa chako, unapokuwa unafikiri, ukifikiri vizuri, ina maana unaweza ukatengeneza wazo lililo jema. Kwa hiyo ina maana ili fedha uipate mkononi, lazima lile wazo litoke ndani ya kichwa chako. Linapotoka lile wazo ndani ya kichwa chako, ina maana unakuja kutengeneza fedha kutoka kwenye kichwa. Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba fedha ile ambayo unamuona mtu ameishikilia ndani ya mkono wake, tafsiri yake ni kwamba imetoka kichwani mwake. Kwa hiyo fedha zako ambazo uko nazo wewe, ambazo Mungu amekubarikia, ziko ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba haujazichukua kwa sababu haujakaa vizuri na kufikiri na kutoa lile wazo ambalo liko ndani ya kichwa chako na kulifanyia kazi. Unapolifanyia kazi ndio unapata fedha. Na hapo ukiangalia nimekuelekeza kwamba hapa ndani ya kichwa kunatoka kitu kinaitwa wazo. Katika wazo ndani mwake kumebeba pesa. Kwa hiyo ndani ya wazo kuna pesa, lakini hili wazo haliwezi kukupa fedha physical ukazishika bila kulifanyia kazi. Kwa hiyo wazo linapofanyiwa kazi, mchakato wa lile wazo kufanyiwa kazi, ndipo linazaa kitu kinaitwa pesa. Hizi pesa zikisha kuwa kwenye physical, ndio maana mtu anakuja kuzishika kwenye mkono wake. Ina maana huyu jamaa alianza kuwaza hapa. Aliwaza kutengeneza eneo la kuweza kuwalisha watu, restaurants au mgahawa. Baada ya kuwaza vizuri lile wazo la kutengeneza mgahawa, akaweka sehemu za watu kulia na watu wakaja wakawa wanakula wanalipa pesa. Na maana ile wazo akalifanyia kazi. Alipolifanyia kazi lile wazo, lile wazo likamletea pesa. Watu walipokuwa wanakuja kula wanampa pesa, wakija kula wanaleta pesa, wakija kula wanaleta pesa. Sasa maana zile pesa ndizo tunaziita physical, zinakuja katika mtindo wa physical. Na maana anazipokea ndani ya mkono wake, lakini mpaka hii pesa ameipokea hapa imeanzia kwenye kichwa, kwenye kichwa. Kwa hiyo unapotumia akili zako vizuri kufikiri, kukaa na kutafakari vizuri, ukajipa muda fulani ambao utakusaidia kufikiri vizuri, kutafakari vizuri, inakupa uwezo wa kuweza kutenda mambo makubwa ambayo yataweza kukufaidisha katika hatua zako. Kwa hiyo ina maana unaweza ukafikiri vizuri kwamba ufanye kitu gani ambacho kitakusaidia kutoka kichwani mwako. Ndani ya fikra zako unaweza ukafikiri jambo, ukipata lile wazo unaliweka kwenye kulifanyia kazi. Ukifanyia kazi lile wazo, ina maana kulifanyia kazi ni kuliweka ndani ya matendo. Kama umewaza kuwafanya biashara fulani, unafanya. Kama umewaza kutengeneza kitu fulani, unafanya. Alafu kisha kifanya kile kitu kinakupa matokeo yanayoitwa fedha au pesa. Ile pesa ndio unaishika mkononi mwako. Lakini pia katika eneo hili haitakiwi kuingiza mawazo hasi yataathiri fikra zako. Lakini pia mawazo hasi yataathiri wazo litakalokuja huku. Lakini pia vitu hasi vikiingia kichwani vitaathiri hata uwezo wako wa kupokea fedha huku. Kwa mfano, ukiwaza kupata hela ndogo au ukiwaza wazo dogo lenye ufinyu, litakuathiri wewe huku kupokea pesa ndogo. Lakini ukiwaza wazo kubwa na ukaliweka katika vitendo vikubwa, au ukawaza wazo dogo lakini ukaliweka katika hatua za kulifikia kwa ukubwa zaidi, litakufanya ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo kadri unavyotumia akili zako vizuri, Ndipo unapata fedha nyingi. Lakini kadri unavyotumia akili zako kutengeneza mawazo yaliyo bora, ndio unaweza ukatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo katika tafakari ya hii na huu mchoro ambao nimekuwekea, tafakari yake ni kwamba pesa zipo ndani ya akili ya mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kila mmoja anatembea na pesa zake zikiwa kichwani. Ambacho kinakuwa ni kizito ni kwamba hajapata kuzitoa ndani ya kichwa ili azishike mkononi mwake ziwe physically awe amezishikilia mkononi mwake. Kwa hiyo ndio maana akili ni lazima kuilisha vitu ambavyo ni sahihi. Ikija kufikiri, ikija kukaa na kutulia fikra, zifikiri yaliyo mazuri, zifikiri yaliyo mema katika.